Kwa sasa tukiendelea na mengine tuliokuandalia ni kwamba wahisani wamewapa mawaidha ya bure wasichana wa shule ya upili ya Olashapani kuhusu umuhimu wa masomo na michezo kama viungo muhimu kwa maisha yao ya baadaye. Wakizungumza katika shule ya upili ya Olashapani iliyoko eneo bunge la Narok Kusini, walimu na wanafunzi walipongeza hatua hiyo kuwa muhimu itakayochangia kupunguza utovu wa nidhamu na mimba za mapema.
Yeah, it's quite disturbing that a lot of girls are out of school, especially in this day and age. I would ask the government to actually take a huge role in educating or maybe making people unlearn all the cultural practices that are kind of hindering the girl child from being empowered.
We thank God for this day because we really feel that amid what is happening, a lot of negative energy among the youth, especially the high school students. We thank God that ours have embraced to put their energy on positive things like sports.
We have been able to rescue 89 girls who are in boarding school, who could have gone through FGM, but right now they are in school. Some of them could have gone through early marriages, but through our feeding program, they are in school.